Kushukuru yale Sarah amesema. Hapa Laikipia hatuwezi kuwa na Laikipia bila Msamburu, bila Mkikuyu, bila Mpokot, bila mtu Mumasai. Laikipia ni ya watu wote. Kwa hivyo sisi si watu ambao tunahimiza sana vyama. Ikiwa tunataka kuendelea, lazima tuwe tukifanya kazi kama vile Laikipia inakaa. Laikipia inakaa kila kitu, vyama ni gari tu ya kupeleka mtu pahali pale. Lakini hata tukitoa Sarah tumeweka kwa chama hii, kazi ile atafanya ni ile atafanya akiwa popote. Ile kilifanya mimi niamue kusimama hii kiti ni kwa sababu mimi binafsi ninaamini nikichunga pesa zenu, kwa sababu hizi pesa si ni pesa zenu zinakuja hapa. Si serikali ya Ruto inatuma pesa yenu hapa? Si zinakuja? Lakini zikikosa mchungaji, hizi pesa hazitawafikia. Ndio unasikia hospitali hakuna dawa, kwa sababu kuna mtu ambaye ameweka pesa ya hospitali wapi? Si kwa mfuko. Hakuna barabara, kwa sababu mtu mwingine ameweka pesa ya barabara wapi? Kwa mfuko. Na hizo pesa ni za nyinyi wananchi. Mimi yangu ya kusema ni kuhakikishia, mkinipatia hiyo nafasi, na mnajua vile baba yangu aliwafanyia kazi, mimi nitafanya kazi mara tatu zaidi yake. Hiyo nawahakikishia. Na pia nataka kuwaambia hivi, nyinyi watu wa hii sehemu ya Laikipia North, muko na bahati moja kubwa sana. Vile mliamua mkachagua Sarah, hiyo bahati muwe mkishukuru Mungu kila siku, kwa sababu huyu mama anawatetea zaidi zaidi. Na mimi ningetaka kusema, hata ni vile tu mimi nasimama senator, ningeomba huyu mama asimame governor, mimi nisimame naibu yake, tutawale hii county. Ama namna gani? Na alikuwa yeye ndio anasimama governor, mimi singesimama hata senator, kwa sababu najua pesa yenu iko kwa mkono mzuri. Lakini sasa vile mambo huendelea, mimi lazima pia nifike mahali niseme, lazima nijitokeze, nitetee watu yetu. Na mimi nataka kuwaambia hivi, basi iwe rangi yake ni green, iwe ni red, iwe ni blue, ukiipanda pale inaenda Nyahururu, zote zitafika wapi? Namna gani? Sisi zitafika huko.
Kama leo tumekuja kwa sababu ya kina mama. Na kina mama mumekuwa nguzo muhimu sana ya jamii. Na niwaambie ndugu zangu, leo tumeketi hapa jamii tofauti ambaye wamekuja kuwa support hapa. Kuna Waturkana, kuna Wakikuyu, kuna Wasomali, Wapokot, kila mtu, kwa sababu sisi Laikipia ni jamii moja. And I want to say this with very, very, very clearly, kwamba Laikipia hii hatutakubali ukabila. Kwamba Laikipia hii hatutakubali mtu kutupatia. Mimi kama Sarah siwezi simama na kusema ati Wasamburu na Wamasai lazima mupite barabara fulani. Na ule mtu anakuja kutuambia hivyo apeleke upuzi yake mahali ingine. Laikipia tuko huru. Mimi nilichaguliwa Jubilee peke yangu wakati kila mtu alikuwa UDA. Watu hawakuwa wanachagua Jubilee, walikuwa wanachagua Sarah. Sio Jubilee na wafanyia kazi, ni Sarah. Na hata saa hii sikizeni sera ya watu. Musikize sera ya kila mtu hapa. Kama ni wa DCP ako na sera mzuri, chagueni mtu, sio DCP. Kama ni Jubilee ako na sera mzuri, chagua mtu, sio Jubilee. Kama ni TSP wako na sera, chagua huyo mtu. Maneno ya kuja kuambiwa ati mimi nimesema, umesema kwani umekuwa baba yetu? Ulituzalia wapi? Ndugu zangu, tuweke amani. Laikipia tunataka usawa, tunataka haki, hakuna kitu ingine tunataka. Na lazima tukae kama na ndugu na kila mtu ambaye ako Laikipia. Wewe chumvi ikikuishia Laikipia, hautaenda Samburu kuomba ndugu yako ako Samburu, utaomba ule Mturkana jirani yako, utaomba ule Mkikuyu jirani yako. Kwa hivyo ndugu zangu, tukae na amani. Tuko pamoja? Tutakaa na amani. Asanteni sana. Ya pili,
Hapa Laikipia kuna kitu moja ambayo hatuwezi shika kwa urahisi, na hiyo kitu ni ile kitu tunaita amani. Si namna hiyo?
Sisi wana Laikipia tukifanya ile siasa yote tunafanya hapa, lazima tushikilie amani yetu, kwa sababu sisi ndio tunajua maana ya amani. Mimi niko na wazee hapa ambao ni shahidi, kina Mzee Lemois, Mheshimiwa Sarah Korere, Bwana Lemuna, wazee naona kina Bwana Lenanyuki wako hapa. Ile kazi tumefanya hii Laikipia ya kuhakikisha kuna amani, hatuwezi kubali mtu yoyote akuje asumbue hiyo amani yetu. Tunapofanya siasa yoyote ile, tuhakikishe tumeshikilia amani. Jambo ambalo ni la tatu, mimi nataka kuwakumbusha viongozi ni wengi na huwa tunachagua viongozi wengi tunapofanya siasa. Kiongozi yeyote ambaye atachaguliwa, awe ni kiti ya MCA, iwe ni kiti ya MP, iwe ni kiti ya rais, ile kitu muhimu ni maendeleo. Si ni maendeleo? Si maendeleo ndio tunatafuta kina mama? Isiwe kuna kiongozi yeyote ambaye hatuletei maendeleo. Na maendeleo haiwezi kuwa ati mimi Maitai ni kukuletea chumvi ya siku moja ama siku mbili. Maendeleo haiwezi kuwa ati mimi Maitai ni kukuletea hii shuka ya siku moja ama mbili. Maendeleo ni kama hii shule tunaona hapa ya Enkirashi, si namna hiyo? Maendeleo ni kuhakikisha tunaishi kwa amani. Maendeleo ni kuhakikisha kuna barabara na ile maendeleo ingine yote ambayo itatusukuma mbele sisi tukiwa wananchi.